Acha huo ulionao,
Leave aside the disease you have.
acha huo ulionao.
Leave aside the disease you have.
Hata tatizo litakalotokea kesho
Even the problem that will appear tomorrow
liliishapatiwa suluhisho tayari.
was already given solution already.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo acha kuogopa,
So stop being afraid.
amini tu
Just believe.
Amen.
na Yesu atakuponya tu.
And Jesus will heal you.
Amen.
Yaani tatizo ulilonalo
The problem you have,
usiwaze suluhisho itakuwaje.
do not think on how the solution will be.
Lilishapatiwa suluhisho
It's already given a solution
miaka 2000 iliyopita.
Amen.
2,000 years ago.
Na hata ugonjwa utakaotokea kesho, utakaotokea mwaka kesho, tayari suluhisho lilishatokea.
Even a disease that will come tomorrow, that will come the day after, the year after next year, there will already solution is
Amen.
Ndio maana kwa Mungu hakuna jina malaria, hakuna jina kansa.
there. That's why to God, there is no name malaria. There is no name cancer.
Haya majina yanatokana na utafiti wa watafiti baada ya tatizo kutokea.
These names come with the research of researchers after a problem appears, is when they give the name, this is COVID, this is cancer, stage 1.
Ndio anaipa jina hii ni corona, hii ni kansa stage 1. Wanaichunguza, kumbe ina stage 4, kumbe ina stage 2, kumbe stage wanaichunguza.
They search and they find there is stage 4, there is stage 2. They just research.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ndio ina, yani tatizo ndio linalowapa majina
The problem is what gives them names, because they are researching it.
kwa sababu wanalichunguza. Ndio maana ukienda kwa daktari,
That's why when you go to a doctor,
kabla hajakutibu lazima akupime,
before he treats you, he has to make tests, because the answer that they have,
maana lile tatizo ulilonalo ndio litamwamulia dawa ya kukupa.
what will decide which medication they should give.
Dawa ya kukupa
The medication they should give you,
anaambiwa na tatizo.
they are told by a problem.
Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Amen.
Na hata kwa waganga wa kienyeji
Even to witches,
atakuuliza na nini? Mwingine atajifanya na kuagua kwamba wewe naona ulali usingizi, naona sasa suluhisho hili ni hii.
they'll ask you. Now the solution is when I come someone else, the solution is this.
Akija mwingine suluhisho hili ni hii. Mwingine, lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
But to God, all things are possible.
Amen.
Kwake aaminie yote yanawezekana.
To him who believes, all things are possible.
Wangapi wanaamini sasa hivi?
How many believes now?
Ambia jirani yako yote yanawezekana. Yote.
Tell your neighbor, all
Yote
Yote.
things are possible.
yanawezekana.
Mangapi?
All things are possible.
Yote.